Kwa nini uchawi upo? Uchawi upo na ni katika imani kuamini kwamba uchawi upo. Kama upo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza namna ya kujilinda na Mtume alayhi salatu wassalam, kama yalivyokuwa maradhi mengine. Allah ameleta maradhi na akatufundisha namna ya kujikinga. Masala ya kuchukua hizi asbabu za tiba ambazo Allah amezikataza haifai. Kuna baadhi ya watu wanakwambia, bana, Mungu na mbio, jilinde na mimi nitakulinda bwana. Kwa hiyo mimi nisome qul huwallahu tu, yani qul huwallahu binasi danlinda kabisa. Utamkuta anasoma qul huwallahu ahad na sura nyingine, lakini wakati huo anahirizi na pumua, alafu anakuambia Mungu na mbio. Mtu wa design hii hawezi akaona mafanikio ya kujilinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia yale mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa nini? Kwa sababu ameshapunguza na kupoteza asilimia za imani ya kile anachokifanya. Sasa Allah ameumba uchawi na wachawi, lengo ni nini? Ni mtihani. Nguruwe kaumba nani? Naulizeni, man alladhi khalaqa alkhinzira? Aliumba nguruwe ni nani? Allah. Si ndio hivyo? Nani aliyeumba makafiri? Lakini ameharamisha nguruwe na akasema wala yarda liibadihi alkufr. Kwa hivi vitu Allah ameviweka ili iwe ni majaribu kwetu sisi, kwa sababu kama ungekatazwa wewe usizini, hali ya kuwa wanawake wa kuweza kufanya uzinifu hawapo, hakuna mantiki ya katazo hilo. Ukikatazwa usile nguruwe hali ya kuwa nguruwe hayupo, faida ya katazo ni nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Allah ameviumba kavileta kwamba ni majaribu, alafu akatukataza ili kutupima ni yupi atakuwa mtiifu ambaye atakayetekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah amefanya nini, ameyakataza. Kwa tunaamini, lakini uchawi haudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tiba pekee na kinga pekee ambayo haina mfano ni ile ambayo imefundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwenye kusikia na kufanyia kazi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.